Kwa kweli kero la maji linatusumbua sana Chabu. Mpaka sasa hivi bila mvua kunyesha tulikuwa hatari. Sasa hivi tunatumia maji ya mvua. Kwa sasa viongozi wanapokuja kuomba labda sijui kuomba nini, wanasema tutawasaidia matatizo ya maji. Leo hii hamna lolote linalofanyika. Kwa hiyo mimi naomba tu kwamba wasitudanganye kama watoto wadogo kwamba nitakuletea kitu fulani alafu wasitutimizie.
Kwa jina naitwa Dickson Kwaiti Lwinga. Tatizo la maji. Maji hapa yalitoka siku nyingi. Tatizo ni chanzo cha maji tulichochukua mbali kule Ileje. Mlima Ileje. Sasa hivi serikali isema itachukua maji Bupigu, tunaona siku zinakwenda tu hatuoni mafanikio yoyote.
Kwa jina naitwa Maines Kalago, mkazi wa kijiji cha Chabu. Kama akina mama tunasikitika kwa sana, tumepata shida sana na hili tatizo la maji. Mwaka 2012 akina mama tumekuwa tukihangaika sana kuchota maji kwenye visima. Hivyo hivyo tukienda kwenye mito, watoto wengine wanazama kwenye maji, wengine wanasukumana huko huko wanadumbukizana kwenye maji. Ombi langu kwa serikali, tunaomba serikali mtuangalie sana wanakijiji wa Chabu, tunapata shida sana.
Kwa jina naitwa Eliud Mkumbwa, mimi ni mkazi wa kijiji cha Chabu. Changamoto tunayoipata hapa kijijini ni changamoto ya maji. Maji ni shida kwa kijiji hiki. Sisi kama wazee wa kijiji hiki tunakosana na wake zetu kwa sababu ya pale wanapoenda kuchota maji. Umbali wanaoenda kuchota maji ni umbali wa, kwa makisio ni umbali wa kilomita kama 7 hivi. Ninaomba kama serikali itusaidie swala la maji. Hii changamoto ni changamoto ambayo ni shida. Tunaomba miundombinu iboreshwe kwa sababu tuna mabomba ambayo toka mwaka 2012 toka tumeachana na maji haya yapo, tuseme kwa sasa hivi sijui kama hajaoza. Tungeomba labda kama serikali itubadilishie chanzo cha maji, iangalie sehemu ambayo maji yanapatikana, kwa sababu maji yalikokuwa yanatoka huko chanzo cha mwanzo ni usumbufu, yanasumbua, hayafiki kwa muda unaotakiwa. Kwa hiyo yalishakatika toka 2012 mpaka huu mwaka tunaongea 2020, maana 2020 yani tuseme.
Mimi kwa jina naitwa Frelimo Seme, ni mwenyekiti wa maji katika kijiji cha Chabu. Walisema sisi kijiji cha Chabu mradi huo wa maji umeshatoka tayari, na maana sasa hivi tunasubiria ni mkandarasi tu. Mkandarasi atakapofika tayari wananchi wakao tayari kupokea huo mradi. Kwa sisi tuliafikiana nao, ila walisema mfungue akaunti za vijiji.
Kwanza, kwa majina naitwa Ubatizo Japion Songa, ni diwani wa kata ya Bupigu ambako mradi huu unatarajia kutekelezwa, lakini ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Ileje. Kwa mimi ni washukuru waandishi wa habari kwa ajili ya kufuatilia swala hili ili kujua ni nini kinaendelea katika swala la mradi huu. Mradi huu wa Chabu ni mradi ambao tulianza kufanya mchakato mwaka 2013, lakini jitihada hazikuzaa matunda, hatukuweza kupata fedha. Lakini mwaka 2019 tulipewa ahadi na serikali kwamba mradi sasa umekubaliwa, utatekelezwa kwa bilioni 1 na milioni 185. Ni mradi ambao kilomita zake ni nyingi, karibu kilomita 29 na pointi kutoka kwenye chanzo ambacho tunakwenda kuchukua maji kuja kwenye miundombinu ya zamani ambayo intake ipo, lakini na vituo vya kuchotelea vipo, ijapo sasa vimezeeka, vimechakaa, vitatakiwa kulipei. Mwaka 2019 karibu ni kama mwezi wa 11 hivi, kama sio 11, mwezi wa 10, sisi mimi kama mwenyekiti nilisaini mkataba wa Kandarasi ambaye alikuwa ameshinda kupata tenda ya kwenda kufanya huo ujenzi, lakini kutokana na mabadiliko pia ya Wizara ya Maji kukuwa na utaratibu mwingine sasa, kwamba badala ya kuwa chini ya halmashauri kimeanzishwa chombo kipya ambacho kilipitishwa na wabunge kwamba itaitwa RUWASA. Kwa hiyo sasa, pamoja na kusaini ambapo tulitegemea shughuli kuanzia mwezi wa 11 mradi ungekuwa umeanza kutekelezwa, zilianza taratibu tena za makabidhiano kutoka halmashauri kwenda RUWASA ambayo imeundwa kuanzia ngazi ya wilaya, lakini vile vile ikaendelea mpaka mkoa, mkoa hadi taifa. Kwa hiyo shughuli hii kwa maelezo ambayo naendelea kuwasiliana na injinia wa maji wilaya kwa maana ya RUWASA, anasema tayari wameshafikia hatua za kukabidhiana mpaka taifa, lakini pia mradi huu hautaanza upya. Mkandarasi aliyekuwa amepewa nafasi wameingia kwenye maliziano wapi waone kama kuna marekebisho ya mkataba huo, lakini mkandarasi huyo huyo ndiye atakayeendelea kutekeleza mradi huu. Kwa hiyo Jumamosi iliyopita kulikuwa wanafanya maliziano ya baadhi ya maeneo mapitio upya kwenye ule mkataba, na aliniahidi kwamba sio muda mrefu sasa baada ya kufika tena wizarani na itarejeshwa sasa mkandarasi kwenda kutekeleza mradi. Kwa kweli, kwa matumaini yangu ni kwamba mradi unakwenda kutekelezwa kwa maelezo ya injinia na wananchi watapata huduma. Kwa hiyo kama ninyi waandishi wa habari, najua kweli mnaweza kujikuna vichwa, kwa nini mpaka leo mradi hauendelei? Kwa hiyo kinachosumbua ni hayo mabadiliko. Ingelikuwa bado iko chini ya halmashauri, nadhani tungekuwa sasa hivi pengine mkandarasi yuko site na angekuwa pengine mradi unatekelezwa ungekuwa hata na asilimia pengine 30 ya utekelezaji.
Na labda pengine wananchi wawe na mategemeo yapi, kwa sababu ishu kubwa ndo sawa na saizi mvua zinanyesha. Kimsingi kwa wanaochota huku sawa, lakini upande wa huku sasa wanaofuata Mto Songwe inaweza ikawahatarisha pia, kwa sababu wanaweza kaenda watoto na huwezi jua watakuwa na michezo ipi.
Tusongwe.
Hii labda pengine haiwezi kuleta shida afu mkaingia gharama tena za kwanza kuchanga maafa, ukitegemea tena we ndo mlengwa wa kule, yaani hata kama ni maafa hayo we ndo wa kwanza.
Mimi ni mlengo namba 1, lakini sasa hatuna muujiza mwingine zaidi. Kwanza mimi niseme wananchi kwanza wanatakiwa wapongeze serikali yao ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza tu kukubali kutekeleza huu mradi, lakini pia hata kutenga fedha za kutekeleza huu mradi. Lakini mchakato hatuwezi tukafanya muujiza wa aina yoyote kwamba tukasema tunataka kukatisha. Maanake kama tutataka kukatisha, maanake tunataka kutengeneza kesi au tunataka kutengeneza upotevu wa ajira za watu, kwa sababu hata kama kuna shida, lakini masuala ya kisheria lazima yafuatwe, tufuate miongozo, taratibu. Na ndio maana ni sawa sana kwamba waliposema inahama kuwa chini ya halmashauri, tusingeweza kung'ang'ana tukasema wananchi wana shida, kwa hiyo sisi lazima tuendelee kutekeleza sisi wenyewe. Mimi nishukuru tu kwamba pia wameona busara kwamba wasianze michakato upya, kwa sababu kama wangeanza michakato upya bila kuridhia huyu mkandarasi ambaye alikuwa amepita kipindi hicho, sisi tukiwa huo mradi ukiwa chini ya halmashauri, ni kwamba ungeenda mbele zaidi, pengine zaidi ya miezi 4 tena tungekuwa tunaona mradi hauwezi kutekelezeka. Kwa hiyo mimi niseme kama wamesubiri miaka yote hiyo, kwa sasa kimebaki ni kipindi kifupi sana ambacho wawe na matumaini kwamba mkandarasi atakwenda site na mradi utaanza kutekelezwa. Mimi kama diwani, unajua mimi ndio namba moja pia kwamba na mimi nina shauku mradi ungetekeleza. Kwa mfano tunaingia kwenye uchaguzi, wananchi wakawa wanapata maji. Lakini sasa sina namna kwa taratibu hizo ambazo zimebadilishwa kwamba naweza kufanya muujiza mwingine wa tofauti kwamba labda tukatishe. Kwa hiyo tusubiri mradi utatekelezwa na wananchi watapata maji, na yatakuwa ni maji mengi ambayo wala hayataishia Chabu.
Tunategemea hata Ilulu wapate hayo maji. Lakini nadhani miundombinu ikiboreshwa, maji hayo yanaweza kwenda mpaka Mbebe. Kwa sababu kwanza tunakokwenda kuchukua ni mwinuko mkubwa sana ambao wangesema na yapeleka mpaka Mpemba yanaweza kufika. Lakini tu ni taratibu hizo za miundombinu ambazo unakuta gharama zilizotengwa ndio hizo ambazo zinaonyesha wapi kwa sasa mradi utatoa huduma.
Kwa jina naitwa Engineer Breton Pascal, mhandisi wa maji katika ofisi ya manager wa RUWASA wilaya ya Ileje. Nikianza kuzungumza kuhusu changamoto ya maji katika kijiji cha Chabu. Changamoto ni kweli kwamba kijiji cha Chabu kilikuwa na mradi wa maji hapo awali, lakini kutokana na changamoto za uharibifu wa mazingira na mabadiliko ya hali ya hewa ilipelekea chanzo kukauka. Kwanza tukumbuke kwamba kijiji cha Chabu mradi ulikuwa umejengwa, ulikuwa unahudumia kijiji hiki, ulijengwa miaka ya 1990 na ngapi huko, ambapo mradi huo ulikuwa unahudumia vijiji vitatu, kijiji cha Isongole, Izuba na Chabu yenyewe. Lakini kama nilivyozungumza kwamba kulingana na mabadiliko ya hali ya hewa na uharibifu wa mazingira, chanzo hicho kilikuwa kinahudumia vijiji vitatu kilipungua maji na hatimaye ikaanza kukauka kiasi kwamba kisingeweza kuhudumia vijiji vyote vitatu, kwa maana kijiji cha Chabu, Isongole na Izuba. Hali hiyo ilipelekea mradi huu kuacha kufanya kazi, kama nilivyosema kwamba ilisimama kutokea mwaka 2014 kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa na uharibifu wa mazingira. Kijiji cha Chabu hakina huduma ya maji, japo miundombinu ya maji ipo kwa maana ya tenki, vituo vya kuchotea maji na mtandao wa bomba upo. Serikali baada ya kuingia serikali ya awamu ya tano katika sera ya maji, lengo kubwa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba wananchi, serikali inatoa mama ndoo kichwani, kwa kwamba vijiji vyote wanapata huduma ya maji katika umbali ambao usiozidi mita 400 kama sera ya mwaka 2002 inavyosema na ilani ya chama. Sasa katika kuliona ila hapo, utaratibu umeendelea kufanyika kuhakikisha kwamba huduma ya maji inarejeshwa katika kijiji cha Chabu. Sasa sisi kama wataalamu wa RUWASA, ili kukabiliana na hiyo changamoto kama serikali, tulifanya utafiti wa kutafuta chanzo ambacho kinaweza kuhudumia kijiji cha Chabu. Chanzo tumefanya utafiti kwa muda kadhaa, lakini tukaja tukapata chanzo ambacho ni mto kinapatikana kijiji jirani Lupigu. Kuna mto mmoja mkubwa sana. Baada ya kufanyia utafiti tukaona kwamba unatosha na unaweza kuleta maji katika kijiji cha Chabu na kurejesha huduma ya maji hapo kwa njia ya mtiririko, kwa maana ya gravity. Kwa hiyo mpaka hapo mwaka 2018 usanifu ulifanyika kwa ajili ya kurudisha huduma ya maji hapo kijiji cha Chabu. Tulishafanya usanifu, ulishakamilika. Tulipeleka wizarani kwa ajili ya kuombea kibali kupitia usanifu na kuombea kibali, kuendelea na taratibu za manunuzi, kupata mkandarasi wa kuweza kujenga mradi wa maji, kurudisha huduma ya maji hapo Chabu ulifanyika na ukakamilika. Lakini kutokana na serikali kuboresha huduma ya utoaji wa maji, kwa maana idara ya maji iliyokuwa awali kutoka halmashauri na kujitolea kuanzisha wakala wa maji ya usafi wa mazingira mwaka tarehe 1 mwezi wa 7 2019 mpaka tarehe 1 mwezi wa 7 2019 taratibu zote za manunuzi kwa zimeshakamilika na kupata mkandarasi. Hatua ilikuwa inafuata ni kuingia taratibu za kusaini mkataba na mkandarasi kwa ajili ya kuanza kujenga mradi wa maji. Lakini baada ya kuja mabadiliko ya utoaji wa huduma, kwa maana ya kuanzisha wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA, ule mkataba ilibidi ureview kama RUWASA sasa wachukue ile jukumu, kwa sababu tayari wao ndio wanachukua wajibu wa kutoa huduma za maji vijijini. Wakahitaji kupitia ule mkataba, kabla ya kusaini mkataba wajiridhishe na ule mkataba ambao unataka kuingia. Na katika kupunguza gharama za utekelezaji wa miradi ya maji, serikali ilikuja na sera ya kuanzisha kujenga miradi ya maji kwa kutumia force account, kwa kutumia wataalamu wake, kwa maana ya force account, ili kupunguza gharama. Kwa hiyo mpaka kufikia hapo sasa hivi utaratibu kufikia kwa kutafuta force account ili kuingia kutekeleza mradi kwa force account, ikabidi tu wa review, tuingie tuanze utaratibu wa kureview gharama za mradi wa maji. Kama tukitumia utaratibu wa force account, je, gharama zitabadilika kulingana na zile ambazo tunategemea kuingia mkataba na mkandarasi? Kwa hatua hiyo imefanyika, basi tumesha review na mradi kwa sababu tayari ulikuwa umeshafikia hatua za mwisho za manunuzi kwa maana ya upatikanaji wa mkandarasi, na hatua ilikuwa inafuata ni kuingia mkataba na mkandarasi. Lakini baadaye RUWASA kuingia ikaagiza ile mikataba yote ambayo ni mipya ndio nataka kuingia haijasainiwa, RUWASA Ngazi ya mkoa ifanye mapitio ya gharama za zile miradi yote, kwa maana si upande wa Ileje tulikuwa tuna mradi wa Chabu, ni mojawapo ya miradi ambayo tulikuwa tunaendelea kuingia mkataba nayo. Kwa hiyo tumeshafanya mapitio kwa maana ngazi ya mkoa kuangalia gharama halisi ambazo zinatakiwa kutekeleza mradi huo, na gharama hizo zimeshawasishwa tayari mpaka sasa hivi tunavyoongea, zimeshawasishwa makao makuu RUWASA. Tumeshafanya mapitio na tayari tumeshawasilisha RUWASA makao makuu kwa ajili ya kuomba kibali sasa kuingia mkataba na mkandarasi ili aweze kutekeleza mradi huo na kurudisha huduma ya maji katika kijiji cha Chabu.